Miongoni mwa kanuni tutakazozichambua, tutaanza na sehemu ya pili, sifa za kufanya mitihani. Sifa za kufanya mitihani zimebeba vipengele kadhaa. Naanza na kipengele cha kwanza, tathmini endelevu, ambayo kwa Kiingereza tunasema continuous assessment. Continuous assessment inabeba test 1, test 2, individual assignment na group assignment. Sasa ili uwe na sifa za kufanya mitihani hii, unatakiwa kuwa na sifa zipi? Tathmini endelevu inapatikana kanuni ya 4 ambayo inasema mwanafunzi anayestahili kufanya mitihani endelevu anatakiwa kuwa na sifa zifuatazo. Kanuni ya 4A, amesajiliwa na chuo kwa muhula husika. Kanuni ya 4B, amehudhuria masomo kwa kiwango kilichoidhinishwa na kanuni hizi. Naendelea na kipengele kingine cha mtihani wa kumaliza muhula, yani end of semester. Mwanafunzi ili awe na sifa za kufanya mtihani wa end of semester anatakiwa kuwa na sifa zipi? Mtihani wa kumaliza muhula unapatikana kanuni ya 5. Kanuni ndogo ya kwanza inasema mwanafunzi anayestahili kufanya mtihani wa kumaliza muhula anatakiwa kuwa na sifa zifuatazo. Kanuni ndogo ya kwanza A, hadaiwi ada na madeni yoyote ya fedha yaliyoidhinishwa na chuo katika muhula husika. Kanuni ndogo ya kwanza B, amehudhuria si chini ya 80% ya mihadhara na semina katika moduli husika ndani ya muhula husika. Kanuni ndogo ya kwanza C, amefanya kazi na tathmini endelevu na kupata angalau alama ya ufaulu wa chini kwa moduli ambayo anatakiwa kufanya mtihani. Na hapa naomba nifafanue kidogo kwamba mwanafunzi atakayefanya mtihani wa mwisho kwa kila NTA level anatakiwa awe amepata angalau minimum marks husika kulingana na NTA level yake. Kwa mfano NTA level 4 kwa maana ya certificate, mwanafunzi ile akafanye end of semester kwa module, kwa somo husika, anatakiwa awe amepata ufaulu wa tathmini endelevu, ufaulu wa 20%, kwa maana ya kwamba amepata marks 20 kwa muunganiko wa test 1, test 2, individual assignment pamoja na group assignment, awe amepata 20. Hiyo itamruhusu yeye kwenda kufanya mtihani wa mwisho. Ni kwa NTA level 4 na NTA level 5 kwa maana ya certificate na diploma 1. Lakini diploma 2 ili akafanya mtihani wa mwisho anatakiwa awe amepata ufaulu wa alama 18 kwa muunganiko wa test 1, test 2, individual pamoja na group. Na bachelor degree anatakiwa awe amepata alama 16 kwa muunganiko wa test 1, test 2, individual pamoja na group. Hizi ndo sifa kwenye hii kanuni ambazo zitamruhusu mwanafunzi kwenda kufanya mtihani wake wa mwisho. Naendelea na kanuni ndogo ya kwanza, kipengele D. Hana zuio la mamlaka yoyote kufanya mtihani husika. Awe hana barua yoyote aidha ya utovu wa nidhamu kutoka mamlaka yoyote ile. Even if hata hapa chuo kama una makosa yoyote na umedhuiliwa kufanya mtihani, hautoweza kufanya mtihani. Naendelea na kanuni ndogo ya kwanza E. Kanuni ndogo ya kwanza E inasema amesajiliwa katika moduli zote ambazo anatakiwa kusoma katika muhula husika. Maanake uwe umesajiliwa kwa moduli hizo katika muhula husika. Nina imani kwenye kipengele hiki au kwenye vipengele hivi tutakuwa tumeelewana vizuri. Asanteni sana. Tunaendelea na kipengele kingine, mtihani wa marudio kwa maana ya supplementary examination. Mtihani wa marudio ni supplementary examination. Unapatikana kanuni ya 6. Naanza na kanuni ndogo ya kwanza. Mwanafunzi anayestahili kufanya mtihani wa marudio anatakiwa kuwa na sifa zifuatazo. Kanuni ndogo ya kwanza A, ameshindwa mtihani wa kumaliza muhula, kwa maana ya kwamba umefeli end of semester, mtihani huu wa mwisho wa muhula, hapo ndo unaruhusiwa kwenda kufanya supplementary. B, ameshindwa mtihani maalum wa mwaka wa masomo uliopita, kwa maana ya kwamba amefanya special examination. Mtihani wa maalum ni special examination, kwa maana ya kwamba mwanafunzi atakaye fail special anatakiwa kwenda kufanya supplementary kwa mwaka mwingine wa masomo. I think tutakuwa tumeelewana kwenye kipengele hicho. Kanuni ndogo ya kwanza C, ameahirisha mtihani wa marudio, ameahirisha mtihani wa marudio wa mwaka uliopita wa masomo, kwa maana ya kwamba Umefika muda wa kufanya supplementary examination, wewe ukaahirisha supplementary examination au kulingana na dharura inayoweza kukukuta kwa kipindi hicho cha mtihani wa supplementary examination afu kaahirisha, unaruhusiwa kuja kufanya mwaka mwingine wa masomo. Sheria inakulinda kuja kufanya kwa mwaka mwingine wa masomo. Naendelea na kanuni ndogo ya kwanza, kipengele D, hadaiwi na chuo madeni yoyote ya fedha. Uwe haudaiwi kiasi chochote cha fedha, pia unaruhusiwa kuja kufanya huo mtihani wa marudio. Naendelea na kanuni ndogo ya pili. Mtihani wa marudio utafanyika baada ya kupitishwa kwa matokeo ya mtihani wa kumaliza muhula. Sasa hivi mtihani wa marudio, yani supplementary examination, mitihani hii itakuwa inafanyika kwa kila semester. Kwa maana nyingine kwamba mitihani yote sasa hivi tutakuwa tunamalizana kwa semester husika. Supplementary au special zote zitafanyika kwa semester husika. Naomba kuendelea na kanuni ndogo ya tatu. Mwanafunzi ambaye atafaulu mtihani wa marudio atapata alama C kwa kiwango cha NTA ngazi ya 4 hadi kiwango cha NTA ngazi ya 8 na alama B kwa kiwango cha NTA ngazi ya 9 na ya 10. Hii ina maana gani? Kwamba kwa mwanafunzi atakayefanya supplementary examination kwa NTA level ya 4 mpaka ya 8 atawekewa alama C, atapata grade C. Na mwanafunzi atakayefanya mtihani wa marudio kwa NTA level 9 na 10 atawekea grade B. Kwa maana ya kwamba hautopata marks kama zile ambazo ungepata kwenye end of semester. Kwa ukifanya mtihani wa marudio hata ukipata 80 utawekewa grade C. Naomba kuendelea na kanuni ndogo ya 4. Mwanafunzi ambaye ameahirisha mtihani wa marudio atafanya mtihani huo wakati wa kipindi cha mtihani wa marudio katika mwaka wa masomo unaofuata. Kwa maana ya kwamba umeahirisha mtihani wako wa marudio, umefika mtihani wa marudio ukauahirisha, utafanya mtihani huo huo wa marudio kwa mwaka mwingine wa masomo na kwa semester husika. Umeahirisha supplementary, ukashindwa kufanya supplementary kwa mwaka huu wa masomo, utakuja kufanya supplementary mwaka mwingine wa masomo kwa semester husika. Naomba kuendelea na kanuni ndogo ya 5 na ya mwisho. Mwanafunzi hataruhusiwa kuendelea na kiwango cha NTA kinachofuata isipokuwa awe amefaulu mtihani wa marudio. Kwa maana ya kwamba mwanafunzi yeyote atakayefeli mtihani wa supplementary hataruhusiwa kuendelea na level nyingine kama hajafaulu supplementary yake. Kwa NTA level ngazi ya 4 mpaka ya 8 hataruhusiwa kuendelea na level nyingine mpaka awe amefaulu mtihani wake wa supplementary. Kwa mwanafunzi ambaye yupo NTA level 7 ataruhusiwa kwenda mwaka mwingine wa masomo. Kwa nini nasema NTA level 7? NTA level 7 tunazungumzia about bachelor degree ya mwaka wa kwanza na mwaka wa pili. Yote ni NTA level 1. Yote ni NTA level 7. Na hisi kwa kipengele hiki tutakuwa tumeelewana vizuri kabisa. Asanteni sana. Tunaendelea na kipengele kingine cha mtihani wa maalum. Mtihani wa maalum ni special examination. Special examination au mtihani maalum unapatikana kwenye kanuni ya 7, kanuni ndogo ya kwanza, kanuni ndogo ya pili, kanuni ndogo ya tatu na kanuni ndogo ya 4. Naanza na kanuni ndogo ya kwanza. Mwanafunzi aliahirisha mtihani wa kumaliza muhula atastahili kufanya mtihani maalum. Kwa maana ya kwamba mwanafunzi anayekuwa na sifa za kufanya special examination ni yule ambaye ameahirisha mtihani wake wa end of semester. Huyo ndo ana sifa ya kwenda kufanya mtihani maalum. Naendelea na ibara ndogo ya pili. Naendelea na kanuni ndogo ya pili. Kanuni ndogo ya pili inasema mtihani maalum utafanyika katika kipindi kimoja na mtihani wa marudio. Special examination utafanyika pamoja na mtihani wa supplementary examination na utakuwa ni mtihani mmoja. Kwa maana kitakachobadilika ni alama tu. Mtu anayefanya supplementary examination hatokuwa na alama sawa na yule aliyefanya special examination, kwa sababu aliyefanya special examination atapata alama sawa na yule aliyefanya end of semester. Ndio maana ukaitwa mtihani maalum. Lakini yule ambaye amefanya supplementary examination atapata zile grade tulizozitaja, kwa maana ya C kwa NTA level 4 mpaka NTA level 8 na alama B kwa NTA level 9 na NTA level 10.
Na hisi tutakuwa tumeelewana vizuri, lakini mtihani utakuwa ni mmoja. Naendelea na kanuni ndogo ya tatu. Mwanafunzi ambaye atashindwa kufanya mtihani maalum anatakiwa kuahirisha masomo. Kwa maana ya kwamba umeshindwa kufanya special examination, unachotakiwa wewe ni kuahirisha mwaka wako wote wa masomo. Umeshindwa kufanya special examination, unachotakiwa wewe ni kuahirisha masomo ya mwaka huo kabisa. Naendelea na kanuni ndogo ya nne. Mwanafunzi ambaye ameshindwa mtihani maalum atafanya mtihani wa marudio katika mwaka wa masomo unaofuata. Umefanya special examination, umeshindwa kufaulu ile special examination, kinachofuata ni kwenda kufanya supplementary examination, lakini kwa mwaka mwingine wa masomo mbele. Kwa hiyo utafanya supplementary examination kwa mwaka mwingine wa masomo baada ya kufeli special examination. Na hisi tutakuwa tumeelewana vizuri kwenye kipengele hicho. Asanteni sana. Naendelea na kipengele kingine cha kuahirisha masomo, postponement of studies, kwa maana ya kuahirisha mwaka wa masomo. Inapatikana kwenye kanuni ya 8. Kanuni ndogo ya kwanza inasema mwanafunzi anaweza kuomba kwa maandishi kuahirisha masomo kwa mkurugenzi wa taaluma au mkurugenzi wa kampasi kupitia kwa mkuu wa idara. Kwa hiyo utakapohitaji kuahirisha masomo yako, andika barua ambayo inaenda kwa mkurugenzi wa elimu kupitia kwa mkuu wa idara. Kanuni ndogo ya pili, sababu zinazoweza kuzingatiwa kwa ajili ya kuahirisha masomo ni pamoja na kanuni ndogo ya pili A, ugonjwa kukiwa na uthibitisho wa daktari kutoka taasisi yoyote ya tiba inayotambulika. Kanuni ndogo ya pili B, matatizo yanayohusiana na ufadhili. Kanuni ndogo ya pili C, sababu nyingine yoyote ya msingi ambayo inatolewa ushahidi wa kutosha, isipokuwa kila swala litazingatiwa kwa uhalali wake. Kwa hiyo ukiachana na sababu hizo nyingine, sababu yoyote inaruhusiwa, lakini itaangaliwa kama ina uhalisia. Naendelea na kanuni ndogo ya tatu. Endapo ombi la kuahirisha masomo litakubaliwa, muda ambao mwanafunzi ataendelea na masomo yake atajulishwa na mkuu wa idara husika. Kwa maana ya kwamba utajibiwa na mkuu wa idara husika ni muda gani ambao utakuja kuendelea na masomo kwa kipindi hicho. Kanuni ndogo ya nne. Bila kujali kanuni ndogo ya pili, ruhusa ya kuahirisha masomo haitatolewa kwa miaka miwili mfululizo, isipokuwa naibu mkuu wa chuo, taaluma, utafiti na ushauri wa kitaaluma anaweza kutoa ruhusa zaidi ya kuahirisha masomo. Kwa maana ya kwamba barua utakayoiandika haitakuruhusu wewe kupostpone miaka miwili mfululizo, mpaka naibu mkuu wa chuo yeye ndo ana uwezo wa kukupa ruhusa ya kuahirisha miaka miwili mfululizo kulingana na sababu ambayo utamuelezea au kumwandikia kwa maandishi kuomba kuahirisha miaka miwili mfululizo. Naendelea na kanuni ndogo ya tano. Mwanafunzi ambaye ataahirisha masomo katika muhula wa kwanza atachukuliwa kuwa ameahirisha mwaka wote wa masomo. Umeahirisha mtihani wa end of semester ya kwanza, maana yake wewe utakuwa umeahirisha mwaka mzima wa masomo. Ukiahirisha semester ya kwanza umeahirisha mwaka mzima wa masomo. Naendelea na kanuni ndogo ya sita. Endapo ruhusa ya kuahirisha masomo itatolewa, tathmini zote alizofanya mwanafunzi katika muhula husika zitafutwa na mwanafunzi atatakiwa kuanza upya wakati atakapoendelea na masomo yake. Kwa maana ya kama ulikuwa umetafuta tathmini endelevu ambayo ni coursework, ukiahirisha mwaka mzima wa masomo, utakaporudi utaanza upya, zile hazitahesabika kama ni miongoni mwa tathmini endelevu ambazo ulishazitafuta nyuma. Inabidi uanze upya kabisa kuzitafuta tathmini zako. Naendelea na kanuni ndogo ya 8. Mwanafunzi ataomba kwa maandishi kuendelea na masomo yake kwa mkurugenzi wa taaluma na mkurugenzi wa campus kupitia kwa mkuu wa idara. Kwa maana ya kwamba mwanafunzi ulipostpone mwaka mzima, unavyorejea make sure unaandika barua ya kurudi kwamba mimi nimerudi sasa rasmi. Kwa sababu kuna wanafunzi huwa wanarudi, anaingia darasani hajatoa taarifa kwamba amerudi kuendelea na masomo. Kwa hiyo ni muhimu sana kuandika kwa maandishi barua yako ya kuresume, tunaita resuming studies, kwa maana ya kwamba utoe taarifa kwamba wewe umerejea rasmi. Niwashukuru sana, nina imani kwa kipengele hiki tutakuwa tumeelewana vizuri. Asante. Tunaendelea na kipengele kingine cha kuahirisha mitihani, postponement of exam.
Kuahirisha mitihani inapatikana kanuni ya 9, naanza na kanuni ndogo ya kwanza. Mwanafunzi anaweza kuomba kuahirisha mtihani kwa mkurugenzi wa taaluma au mkurugenzi wa campus kupitia kwa mkuu wa idara. Naendelea na kanuni ndogo ya pili. Kanuni ya 8, kanuni ndogo ya pili A na C zitatumika kuhusiana na sababu za kuahirisha mitihani. Kwa maana ya kwamba kanuni ya 8 kanuni ndogo ya pili A mpaka C ilizungumzia sababu zipi za mwanafunzi kukubaliwa kuahirisha mitihani. Ilizungumziwa awe ni mgonjwa na awe na cheti kilichoidhinishwa na taasisi inayofahamika, labda kama ana tatizo la kiuchumi kwa maana ya sponsorship problem au sababu nyingine zozote zitazingatiwa. Hizo ndio zitakazozingatiwa pia wakati wa kuahirisha mitihani yako. Naomba kuendelea na kanuni ndogo ya 3. Mwanafunzi anayetaka kuahirisha mitihani atatakiwa kuwa na sifa za kufanya mtihani husika. Kwa maana ya kwamba umeahirisha mtihani kwa semester husika, unatakiwa kuwa na sifa za kuja kufanya huo mtihani. Either coursework yako ipo sawa kwenye somo husika, hilo somo utakuja kulifanyia mtihani. Lakini umeahirisha mtihani, unataka kuja kufanya kama mtihani maalum kwa maana ya special examination, unatakiwa uwe haudaiwi pia madeni yoyote ya chuo. Ada yako umeshaimaliza ndio utafanya mtihani wako maalum. Na imani kwa hapo tutakuwa tumeelewana vizuri. Naendelea na kanuni ndogo ya 4. Mwanafunzi hataruhusiwa kuendelea na masomo muhula unaofuata isipokuwa kama atakuwa amefanya mtihani aliyouahirisha muhula uliopita. Kwa maana ya kwamba hautoendelea na semester 2 kama haujafanya mtihani maalum semester ya kwanza. Natoa mfano. Sasa hivi tunaelekea kwenye mitihani ya muhula wa mwisho. Yule mwanafunzi ambaye hatoweza kufanya mitihani hiyo ya muhula wa mwisho ataahirisha kuja kufanya kama special examination au mtihani maalum. Sasa mwanafunzi atakayefeli mtihani maalum, mwanafunzi atakayeshindwa kufanya mtihani maalum hatoendelea na semester nyingine mbele. Umeahirisha mtihani wa end of semester uje ufanye kama special examination. Umefika muda wa kufanya special examination, wewe haujafanya special examination, hautoendelea na semester ya pili. Na hisi tutakuwa tumeelewana kwenye kipengele hiki, ni washukuruni sana. Naendelea na kipengele kingine, wakati wa kuomba kuahirisha masomo na kuahirisha mtihani. Au request, time to request for postponement of studies and examination. Kipengele hiki kipo kanuni ya 10. Naanza na kanuni ndogo ya kwanza. Mwanafunzi anayetaka kuahirisha masomo anaweza kuwasilisha ombi lake wakati wowote kabla ya kuanza kwa mtihani ya mwisho wa muhula, mtihani husika. Kwa maana ya kwamba unapohitaji kuahirisha masomo yako au mtihani wako, unatakiwa uahirishe, unatakiwa kuahirisha kabla ya mitihani hii kuanza, mtihani wa mwisho wa muhula. Kwa maana ya kwamba kabla mtihani wa mwisho wa muhula unatakiwa umeshaandika barua na umeahirisha, au mtihani husika kuanza. Si kama tutakuwa tunaelewana ndugu zangu? Ni kwa maana ya kwamba kwa wale wanaotakaga kuahirisha, either ni mtihani mmoja, pengine anatakiwa kufanya mtihani asubuhi, ameumwa ghafla, make sure siku hiyo isipite hilo somo ulipostpone. Yaani isipite kabisa. Ulikuwa mnafanya mtihani asubuhi, umeumwa, huwezi kulifanyia mtihani hilo somo, make sure unaliandikia barua, una postpone. Usiliache mpaka siku ziende mbele, utakuwa umeikiuka kanuni hii. Kanuni ndogo ya pili inasema bila kujali masharti ya kanuni ndogo ya kwanza, mkurugenzi wa taaluma au mkurugenzi wa campus kwa utashi wake na kukiwa na sababu za msingi anaweza kuthibitisha ombi la mwanafunzi kuahirisha masomo au mtihani baada ya muda husika kupita. Kwa hiyo haya ni matakwa ya mkurugenzi wa taaluma, Director of Academics, ndo peke yake anayeweza kutoa ruhusa ya kuahirisha mtihani au kuahirisha masomo kwa mwanafunzi ambaye yupo nje ya muda wa kuahirisha masomo. Kwa maana kwamba mwanafunzi amechelewa sasa ule muda ambao kanuni ndogo ya kwanza ilimtaka aahirishe masomo hayo. Amechelewa kwa sababu zipi? Sababu atakazozitoa kwa Director of Academics au kwa mkurugenzi wa campus, huyo ndo atatoa ruhusa ya kumruhusu huyo mwanafunzi kuahirisha masomo yake. Nina imani kwa kipengele hiki tutakuwa pia tumeelewana vizuri zaidi.
Tunaendelea na kipengele kingine cha kurudia moduli, repeat module kwa Kiingereza. Inapatikana kanuni ya 11, naanza na kanuni ndogo ya kwanza. Mwanafunzi aliyeshindwa moduli katika mtihani wa marudio atarudia moduli aliyoshindwa katika mwaka wa masomo unaofuata. Mwanafunzi amefeli supplementary examination semester ya kwanza, hilo somo lake atakalofeli atakuja kurudia mwaka mwingine wa masomo, mwaka unaofuata wa masomo kwa semester husika. Hata kama itakuwa ni semester ya pili, umeshindwa kufaulu mtihani wa supplementary examination, utakuja kulirudia hilo somo lako kwa mwaka mwingine wa masomo kwa semester hiyo hiyo ambayo umefeli. Naendelea na kanuni ndogo ya pili. Kanuni ndogo ya pili inasema mwanafunzi aliye katika kiwango cha NTA ngazi ya 7 na ya 9 aliyeshindwa mtihani wa marudio katika mwaka wake wa kwanza atasoma moduli hiyo katika mwaka wa masomo unaofuata. Kwa maana ya kwamba hawa ni bachelor degree NTA level 7 pamoja na masters. Mwanafunzi wa bachelor degree aliyepo mwaka wa kwanza akifeli supplementary examination anaruhusiwa kulibeba somo lake, tunasema carry forward, kwenda nalo mwaka wa pili. Maana yake kwa sababu yote ni NTA level 1, yote ni NTA level 7. Mwaka wa kwanza na wa pili ni NTA level 1. Kwa hiyo anaruhusiwa kulicarry hilo somo lake kwenda nalo mwaka wa pili. Isipokuwa hawezi kulibeba kutoka NTA level 7 kwenda NTA level 8. Na sisi tutakuwa tumeelewana vizuri. Vile vile kwa masters. Kwa masters ya mwaka wa kwanza mwanafunzi akifeli somo anaruhusiwa kulibeba somo lake kwenda nalo mwaka wa pili. Ndio maana wakaweka NTA level 7 na NTA level 9. Na hisi tutakuwa tumeelewana vizuri kwenye kipengele hicho. Naendelea na kanuni ndogo ya tatu. Mwanafunzi atalipa ada ya kurudia moduli aliyoshindwa kama ilivyoainishwa na chuo, isipokuwa kwa mwanafunzi aliyetajwa katika kanuni ndogo ya pili. Kwa maana ya kwamba NTA level nyingine zote mwanafunzi anayefeli somo husika na akalirudia kwa mwaka mwingine, hilo somo atalilipia, isipokuwa kwa NTA level iliyotajwa katika kanuni ndogo ya pili, ambapo kanuni ndogo ya pili itutajia NTA level 2, NTA level 7 na NTA level 9. Hao ndo hawatalipia kwa sababu masomo yake wanaruhusiwa kuyacarry forward kwenda nayo mbele. Naendelea na kanuni ndogo ya nne na ya mwisho. Mwanafunzi ataruhusiwa kurudia moduli kwa mwaka mmoja wa masomo. Umefeli supplementary examination, sheria inakupa chance ya kuja kulirudia hilo somo mwaka mwingine wa masomo. Ukilifeli tena inakuwa ndo basi, hauwezi kulirudia tena. Kwa maana ya kwamba kanuni imekupa chance ya kulirudia somo hilo kwa mwaka mmoja tu wa masomo. Hautarudia somo hilo zaidi ya mwaka mmoja, ni mwaka mmoja tu wa masomo. Asanteni sana, nahisi kwenye kipengele hiki tutakuwa tumeelewana vizuri. Tunaendelea na sehemu ya 9. Sehemu ya 9 inazungumzia kuachishwa masomo na kufutiwa usajili. Kwa maana nyingine ni discontinuation and deregistration. Sababu za mwanafunzi kuachishwa masomo au factors for student to be discontinued from studies. Kipengele hiki kinapatikana kanuni ya 41. Naanza na kanuni ya kwanza. Mwanafunzi ataachishwa masomo chuoni endapo moja kati ya yafuatayo litatokea. Kanuni ndogo ya kwanza A, amepatikana na hatia ya ukiukaji wa taratibu za mitihani, kwa maana ya kwamba umekutana na kosa lolote lile kwenye mitihani yako, inaweza kukupelekea kwa kufutiwa usajili kabisa. Amepata wakia chini ya 2.0 kwa NTA ngazi ya 4 hadi NTA ngazi ya 8 na wakia chini ya 3.0 kwa NTA ngazi ya 9 katika mhula husika. Wengi watajiuliza wakia maana yake nini? Wakia ni GPA. Kwa hiyo mwanafunzi atakayepata GPA chini ya 2.0 kwa level ya certificate mpaka bachelor degree anakuwa amedisqualify kabla ya kwenda kufanya supplementary. Lakini atakayepata GPA chini ya 3.0 kabla ya kwenda kufanya supplementary yake kwa level ya masters pia anakuwa amedisco. Kwa hiyo tuwe makini sana. Naendelea na kanuni ndogo ya kwanza, kipengele C. Ameshindwa katika moduli ya kurudia, kwa maana ya kwamba kuna somo unalirudia. Ulifeli mara ya kwanza, unalirudia kwa mwaka huu wa masomo, ukalifeli tena, pia unaweza kudisco au utadisco, sio unaweza, utadisco kama ukilifeli tena hilo somo. Naendelea na kanuni ndogo ya kwanza D.
Ameshindwa mafunzo kwa vitendo, utafiti project au tasnifu zaidi ya muda uliowekwa na kanuni hizi. Kwa maana ya kwamba tunafanya field. Ukienda kinyume na ule muda uliopangwa wewe kufanya vitu hivi, pia inakupelekea wewe kupoteza sifa ya kuwa mwanafunzi au kudisco. Pamoja na wale watu wanaofanya project, ule muda ukipita uliopangwa unaweza kukupelekea wewe kupoteza sifa ya kuwa mwanafunzi. Naendelea na kanuni ndogo ya kwanza E, ameshindwa kuhudhuria masomo au kufanya mtihani wa moduli yoyote. Kwa maana ya kwamba mwanafunzi anashindwa kuingia darasani, hasomi, au anashindwa kuhudhuria masomo yake, au anashindwa kabisa kuja kufanya mitihani husika. Pia itampelekea mwanafunzi huyu kupoteza sifa ya kuwa mwanafunzi. Kwa hiyo ni muhimu sana kuhudhuria masomo yetu darasani kwa asilimia, tena kwa asilimia zile zilizowekwa, pamoja na kufanya mitihani yetu. Naendelea na kanuni ndogo ya kwanza F, ameshindwa kuhudhuria masomo. Mwanafunzi ambaye anashindwa kabisa kuhudhuria masomo pia anaweza kupoteza sifa ya kuwa mwanafunzi. Naendelea na kanuni ndogo ya kwanza G, ameshindwa kuhudhuria masomo kwa chini ya asilimia iliyowekwa kwa mujibu wa kanuni hizi. Kwa maana ya kwamba kuna kanuni zilizowekwa kabisa za mwanafunzi kuhudhuria darasani, asilimia ambazo zimewekwa kwa mwanafunzi kuhudhuria darasani. Maana usipofikisha asilimia hizo unaweza kupoteza sifa ya kuwa mwanafunzi. Kwa mfano, asilimia zilizowekwa mwanafunzi kuhudhuria darasani ni asilimia 80. Wanafunzi wengi watajiuliza hizi asilimia zinapatikana wapi? Tunaingia darasani, kuna zile karatasi huwa tunasaini kwa kila mwalimu anayeingia darasani. Zile ndo zinaenda kutoa tathmini yako ya asilimia ambazo umehudhuria darasani. Kwa hiyo ni muhimu sana tuingie darasani. Na imani kwenye kipengele hiki nimekielezea kwa mapana zaidi na tutakuwa tumeelewana vizuri. Asanteni sana. Tunaendelea na sehemu ya 9. Kanuni ya kwanza H. Kumalizika kwa muda wa wanafunzi wake. Kwa maana ya kwamba kwa muda uliosajiliwa ukiisha, pia una uwezo wa kupoteza sifa ya kuwa mwanafunzi. Kwa mfano, kwa wanafunzi wa bachelor degree tumesajiliwa kwa miaka 3, mwaka wa kwanza, wa pili na wa tatu. Lakini tuna miaka 2 ya wanafunzi wetu chuoni. Kwa maana ya kwamba tuna moja kwa moja tuna miaka 5 ya wanafunzi wetu kuwepo chuoni. Ukishaona imepita miaka 5 bado upo chuoni unasoma, maana yake mwaka wa 6 hautoruhusiwa kurudi. Ukirudi mwaka wa 6 unakuwa wewe hauna sifa tena ya kuwa mwanafunzi, unakuwa umesha disqualify. Vile vile kwa level ya certificate na diploma. Sasa hivi tuna diploma ya miaka 3. Maana yake huyu mwanafunzi wa certificate naye ana miaka mingapi? Ana miaka 5 ya kuwepo chuoni. Kwa maana kwamba ana miaka 2 pia ya ziada. Kwamba na hii miaka iliwekwa kwa ajili ya watu wanao postpone, watu wanaorudia mitihani yao. Kwa maana ya kwamba ukiona umepostpone zaidi ya mara 2, tayari unakuwa umeshamaliza sifa zako zote za kuwa mwanafunzi. Hautoruhusiwa kupostpone mara ya tatu na umedisqualify. Lakini vile vile kwa wale wanao rudia masomo yao, ukirudia zaidi ya ile miaka 2 ya extra, mwaka wa tatu unakuwa tayari umepoteza sifa ya kuwa mwanafunzi. Kwa hiyo tuna jumla ya miaka 5 ya wanafunzi wetu chuoni. Naomba kuendelea na kanuni ndogo ya pili. Mwanafunzi aliyeachishwa masomo hata kuwa mwanafunzi kuanzia tarehe ambayo chombo husika kimeamuru kuachishwa masomo, isipokuwa kama rufaa itawasilishwa kwa njia hiyo. Kwa maana ya kwamba mwanafunzi ambaye umefutiwa masomo, kuanzia hapo unapofutiwa usajili wako, kwa maana ya disco, ukidisco siku hiyo hiyo utakayoambiwa wewe umedisco, ndio wanafunzi wako unakuwa umeishia hapo. Otherwise uwe umekata rufaa, hapo ndo utaendelea kuwa mwanafunzi na rufaa yako itakapopokelewa. Kwa sababu unaweza ukakata rufaa pia ukakataliwa, lakini ukikata rufaa ukakubaliwa kwamba umekata rufaa na rufaa yako inasikilizwa, bado utaendelea kuwa mwanafunzi mpaka pale ambapo kauli itatolewa upya. Naomba kuendelea na kanuni ndogo ya tatu na ya mwisho. Mwanafunzi aliyeachishwa masomo atafutiwa usajili wa masomo. Kwa maana ya kwamba mwanafunzi ambaye tayari ameshapoteza sifa ya kuwa mwanafunzi atafutiwa masomo yake yote. Maana yake kama ulikuwa ni mwaka wa tatu umedisqualify, Wewe unafutiwa matokeo yako yote ya miaka yote. Maanake kama ni kuanza unatakiwa ukaanze upya. Vile vile kwa yule mtu ambaye atakuwa diploma 2 maybe, natolea huu ni mfano, pia atafutiwa matokeo yake yote, maanake kama ni kuanza anatakiwa kaanze upya. Na imani kwenye kipengele hiki nimekielezea kwa mapana zaidi na tutakuwa tumeelewana vizuri. Asanteni sana.